Tadhkiru nnas bidhunubihim. Hikma nyingine ya Allah Azza wa Jalla kutupa mitihani hii mbalimbali, kutuonja kwa kila aina ya misukosuko na misiba. Wengine wetu ufaulu na wengine wetu katika sisi huanguka, ni kwa sababu ya kumkumbusha mja juu ya makosa aliyoyafanya na madhambi aliyoyatanguliza mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote wanadamu ni wenye kukosea, sote waja wa Allah Azza wa Jalla ni wenye madhambi. Hakuna binadamu anayeweza kukiri na aliye na ujasiri wa kusema kwamba mimi sijamkosea Allah Subhanahu, wala mimi sifanye madhambi. Ya ibadi, enye waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, hakika yenu nyinyi mnafanya makosa usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, na mimi ni mwenye kusamehe madhambi yote. Fastaghfiruni, basi niombeni msamaha. Allah Azza wa Jalla atuletea misukosuko, ikhwatal iman, ni kwa sababu ya sisi tukumbuke madhambi yetu. Madhambi mengine ni mengi, madhambi mengine ni makubwa, yamefichamana, watu hawayajui, hawayaone. Madhambi mengine ni mazito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huenda akamletea mja mmoja au watu katika jamii msukosuko ili wapate kufikiria yale makosa walioyafanya. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, na misiba yanayowafikeni enyi waja ni kutokamana na yale makosa mlioyafanya nyinyi wenyewe. Wayafu an kathirin, na Allah Azza wa Jalla ni mwenye kusamehe mno kwa wingi. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Ufisadi umedhihiri, uchafu umedhihiri katika bara, nchi kavu na bahari, kutokamana na yale mambo ambayo watu wenyewe wameyachuma na wameyafanya kwa mikono yao. Hayo ameyateremsha Allah Azza wa Jalla katika misiba, katika balaa, katika uqubat na mengineo, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili Allah Azza wa Jalla awaonjeshe kidogo tu au baadhi ya yale makosa walioyafanya. Wa misiba ni sababu kubwa na ni somo kubwa la Muislamu kurudi kwa Mola wake Jalla Jalaluhu, kuangalia wapi tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu ni mwepesi wa kurusha lawama za misiba na lawama za mabadiliko katika maisha na misukosuko katika mambo mengine ya kilimwengu. Bei za vitu zimepanda, tunaangalia sababu za kupandisha bei ni nini, nani aliyepandisha bei katika wanadamu na waja. Bidhaa zimepungua, bidhaa zimezidi, uongozi umebadilika, kuna mambo ambayo yamepelekea katika hayo kutokea. Ufukara umezidi, umaskini umezidi, balaa zimezidi, misiba mengi imetokea. Lakini si aghlabu kwa Waislamu kukaa na kutafakari kwamba huenda haya yanayotufikia hivi sasa ni risala, ni message kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba sisi tunatakiwa turudi kwake Jalla Jalaluhu, kwa sababu yeye ndiye aliyesema liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, la'alla, huenda waja wakarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi ya ulawiti yameongezeka katika jamii, madhambi ya uzinifu yameongezeka katika jamii, Watoto wa haramu wameongezeka katika jamii, uchafu umezidi katika jamii, alaka za mume na mke nje ya sheria zimeongezeka katika jamii, uongo na udanganyifu umeongezeka katika jamii, kazini na kwengineko. Ukosefu wa amana na kuaminiana limekuwa ni jambo la kawaida. Mpaka leo mwaminifu amekuwa ni mtu atafutwa kwa darubini katika jamii. Dhulma, uhasama na unyanyasaji katika biashara, katika mali na katika mambo mengine ya haki za wanadamu na wanadamu wenzi wao, katika urathi na mengineo, yamekuwa ni kama mambo ya kawaida. Lakini haya yote ni kwamba sisi tuzingatie la liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una, ili tupate kurudi kwa Allah azza wa jalla. Na kadiri ambayo tutakuwa mbali zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi tuelewe kwa mujibu wa maneno haya matukufu ya kwamba tutazidi kufikiwa na haya ambayo Allah azza wa jalla ametuambia. Maana yeye alipoanza aya hii kwa kusema dhahara, imedhihiri. Madha alfasad, ni kwa sababu ya yaliyochumwa na sisi wenyewe mikono yetu. Kwa hiyo kadiri ambayo tutakuwa mbali zaidi na Allah azza wa jalla, kudhihiri huko kutaongezeka na uchafu utazidi kuongezeka na madhambi yatazidi kukithiri, hayatopungua. Sisi twanang'ana kutafuta sababu huku, kumbe sababu ziko kwengine ambako sisi tumeghafilika.